Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Kagera Sugar dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huo umemalizika katika uwanja wa Kaitaba, Simba wakivuna alama tatu na kupata magoli 5-2. Simba walicheza mchezo wao kipindi cha kwanza kwa kushambulia kwa kasi na kuweza kusababisha matokeo chanya kwao dakika 45 za kipindi cha kwanza wakipata magoli mawili, goli la kwanza likifungwa na Shomari Kapombe, lakini goli la pili likifungwa na Jean Charles Ahoua. Lakini mnamo kipindi cha pili Simba wakaendelea tena kupeleka mashambulizi, goli la tatu likafungwa na Fabrice Luamba Ngoma, ilipopigwa kona akaruka kichwa akaweka mpira kimiani na kuiandikia Simba goli la tatu. Lakini wakaendelea tena kupambana kutafuta magoli mengine, ndipo Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, anavyosema Ahmed Ally, semaji la Simba, akapiga mabao mawili na kufikisha idadi ya magoli matano, lakini wanankulukumbi wenyewe wakapata fursa ya kurudisha magoli mawili, hivyo na kufanya jumla ya magoli 5-2. Hivyo Simba amevuna alama tatu katika uwanja ugenini, uwanja wa Kaitaba dhidi ya Kagera Sugar, wakipata alama tatu na magoli 5-2. Tayari Pinipini Kamara akiruhusu magoli mengine mawili katika mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar. Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka unatamani kufahamu kile alichokifanya mchezaji huyu mpya kabisa Elie Mpanzu wa wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Elie Mpanzu kwa dakika ambazo amecheza, bila shaka mashabiki wa Simba watakuwa na furahi kwa kile ambacho amekionyesha katika kipindi alichoingia na kucheza, hasa hasa dakika za kipindi cha kwanza. Elie Mpanzu ameonyesha uwezo mkubwa akitoa pasi, akidibo, akipenyeza pasi zile za mpenyezo, akiingia na boksi, akihadaa mabeki. Kweli Simba wameweza kupata mchezaji mzuri kwa takwimu za mchezo wa leo, licha ya kutokufunga, lakini ameonyesha uwezo mkubwa Elie Mpanzu. Bila shaka wana Simba watakuwa na furahi sana. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kuombe sana wewe ambaye bado hujiunga nasi, ni kuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako, tuambie Simba safari inachukua ubingwa wa ligi kuu NBC kwa kupata alama tatu hii leo dhidi ya Kagera Sugar. Basi uandike hapo maoni yako, tuambie kama Simba mnyama anaweza akachukua taji la ligi kuu msimu huu.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?